Kwa jina naitwa Moses Paulo Fusi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nguruma, kijiji cha Mahanje. Kikubwa zaidi nataka nizungumzie kwamba sisi wananchi wa kijiji cha Mahanje, hasa sasa vijana, kwamba hata mimi pia linanikera sana kwa tendo la kuchukua sheria mkononi dhidi ya wazee. Kikubwa zaidi kinachoniuma lile tendo kubwa sana kuweza kumfukia mzee akiwa bado hai. Lakini hata pia naomba serikali iweze kusaidia kutoa elimu kwa wananchi wote, wazee na vijana, ili tuweze kuishi kwa amani, kwa sababu sasa hivi watu wanaishi bila amani, wazee wanaishi bila amani na vijana wanaishi bila amani. Mazao yapo shambani wanashindwa hata kuyavuna, wengi wanakimbia bila sababu yoyote. Lakini ninachokiomba kwamba kikubwa serikali itusaidie kutoa elimu.
Mfano ni na kutokana na tukio hilo, hata mimi nasikitika sana kwa tukio hilo la kufanya kitendo kwa vijana na pia naungana na mwenzangu aliyepita kwa maelezo yake aliyoongea. Ni kweli sio vizuri kitendo alichokifanya, ili tunazidi kuomba kwamba serikali ijaribu kukaa na wazee na vijana, mambo yaende vizuri zaidi. Hapo sina.
Nyuma yangu mtazamaji wa Selous TV ni nyumba ya kijana ambaye alianza kwa kupoteza maisha na kupelekea kifo cha mzee ambaye wale wahusika waliomuua, dhana yao kubwa ni kwamba huyu kijana ambaye mwenye ameacha hii nyumba aliuawa na huyo mzee ambaye alizikwa akiwa mzima.
Hili kaburi la mzee Jonas Komba ambaye alifikiriwa akiwa hai, na hili kaburi la Severin Komba ambaye ni marehemu, chanzo cha mzee kufikiriwa.
Selous TV, tupo pamoja.